Mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, hii ni ripoti ya moja kwa moja kutoka manispaa ya Bukoba mkoa wa Kagera, inaletwa kwako nami Alawi Kaboyo, nyuma ya kamera anaitwa Faisal Ahmed. Kumekuwepo na sintofahamu katika manispaa ya Bukoba kwa siku hizi mbili tatu kutokana na kupanda kwa bei ya nyama katika bucha mbalimbali hapa manispaa ya Bukoba, inayopelekea wananchi na wafanyabiashara za chakula kama mama lishe kuangua kilio kutokana na kupanda kwa biashara hiyo ya nyama na kuwapelekea biashara zao kuharibika. Hali hii ya kupanda kwa bei ya nyama manispaa ya Bukoba kunaelezwa kuwa chanzo cha kudorora kwa biashara ya mama ntilie kutokana na wao kupandisha bei ya chakula, ambapo wameeleza suala hilo limewafanya wateja wao kukatika na biashara kuwa ngumu, huku wengine wakieleza walivyobadilisha mfumo wa upakuaji.
Jina yangu naitwa Zakia Adam, ila najulikana kama Mama Musa. Changamoto ya nyama kwa kweli, kwa upande wangu kwanza imeshtukizwa. Kwa upande wangu naona nimeshtukizwa yani, kwa sababu nilivyomtuma mdada wangu sokoni, anipigia simu ananiambia nyama imepanda bei. Yaani kitu ambacho kimekuwa surprise kwangu. Basi sikuwa na namna, ibidi nikubaliane nalo. Lakini kwa upande mmoja ama mwingine tunaona kama tunawatesa wateja wetu, kwa sababu huwezi kumshtukiza mteja. Kwa maana mteja hawezi kuja hapa hapa amezoea kununua chakula labda kwa 5,000, ukampandishia ghafla kwamba umuuzie kwa 6,000 kwa muda huo huo. Yaani inakuwa haipendezi, inatuharibia biashara. Kwa maana changamoto ni kubwa sana tunayoipitia, kwa sababu kama ulikuwa unatoa labda sahani 5, sasa inakupaswa ili ubalance na mteja zipungue.
Kwa majina naitwa Kilaja Alden, ni mfanyabiashara wa chakula kwa muda mrefu. Swala la kupanda kwa bei ya nyama kwa kweli limetushtua, maana nyama imepanda kwa asilimia karibia 20. Kwa hiyo inatusababishia sisi wafanyabiashara kuongezeka kwa gharama za uendeshaji, swala linalopelekea na sisi tupandishe bei ya chakula. Na tunapopandisha bei ya chakula, kuna wengine wanashindwa kumudu zile gharama. Kwa hiyo mauzo yetu yameshuka kwa kiwango kikubwa. Upande wa nyama choma umeshuka sana kwa sababu jinsi ya kupunguza kile kiwango watu wengi wanashindwa kununua. Kwa hiyo biashara imeshuka.
Baada ya kupata hali halisi kutoka kwa mamalishe, tukapiga hatua kuwatafuta walaji ambao ni wateja na wanunuzi wengine wa nyama ili kupata ushuhuda wao, huku wauzaji wa nyama kwenye bucha hapa katika manispaa ya Bukoba wakieleza kuwepo kwa mdororo wa uuzaji wa nyama.
Kwa majina naitwa Eric Moza Boniface. Kweli kwa kazi hii iliyopanda, kwa upande wetu sisi vijana kweli imetushtua. Maana tushazoea kwenda kwenye magenge hoteli tunapata minofu kama mitatu minne, ila kwa sasa hivi hadi mama ntilie analia, amepunguza bei ya minofu, anatuambia kwamba imepanda. Kwa hatujui, ila tulivyokuta pita pita kwenye mabucha tunakuta wamebandika bei. Sasa hivi ni mnofu mmoja, utakapoenda minofu miwili, imetushtua kweli. Hatujaizoea hii hali.
Majina anaitwa Shafi Mustafa Ramadhani. Kweli tumestushwa na bei kupanda ya nyama, ikaja mix shilingi 9,000, steki shilingi 11,000. Lakini kulingana na maisha ambayo tumeyazoea sisi, tumechukulia poa kwa sababu sisi huku kila kitu kinapanda. Twende kwenye sukari bei juu, michele bei juu, maharagwe bei juu. Kwa hiyo na nyama ilivyopanda sisi tukachukulia ni kawaida tu, japokuwa tunaumia.
Ulivyoipata hivi na athari imekuwaje kwenye familia?
Kwa mfano kama mimi kidume nina wanawake wawili, siwezi kununua tena kilo kwenye familia yangu. Lazima ninunue nusu huku na huku ninunue nusu ili niweze kubalance maisha yangu.
Kwa hali hiyo huoni kwamba kuna namna ambavyo ulivyoathirika?
Ni hakika kweli tumepata mshtuko. Ukiona nyumbani wamezoea kuona kilo moja wakaona nusu, hakika ni pigo ambalo tunalipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Jina mimi naitwa Siraji Rugarabamu. Mimi ni manager katika biashara yetu. Ni kwamba kweli nyama ikipanda changamoto haikosi, wateja wanapungua. Kwa mara zote inakuwa ikipanda, mara zote changamoto huwa zinaonekana, lakini kwa kipindi cha mwezi mmoja miezi miwili wateja wanazoea, halafu hali inakuwa kawaida.
Naitwa Fauzi Abasi, mimi ni mkata nyama mzoefu hapa mjini Bukoba. Kupanda kwa bei ni swala la kawaida, kwa sababu mimi kuingia kwangu hapa Bukoba nimekuta nyama inanua shilingi 300 kilo moja, na hapo ikawa inakwenda inapanda, wanaongeza 100, 500. Sasa hata hii Kutoka kwenye shilingi 8,000 kwenda kwenye shilingi 9,000 ni jambo la kawaida, kwa sababu ukiangalia competition ya biashara iliyopo kwenye wanunuzi walioko kwenye minada, utakuta mtu wa Dar es Salaam anayekwenda mnadani ananunua ng'ombe kwa mahesabu ya kwenda kuuza kilo moja shilingi 12,000 Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Wasafi Media, bila shaka umepata picha halisi ya hali ilivyo, na nikukumbushe tu, ili nyama ifike buchani lazima ianzie machinjioni. Na sasa nimepata wasaa wa kufika katika machinjio ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera kwa lengo la kuongea na wachinjaji, kwa maana wamiliki na wenye bucha, ni kwa nini wamepandisha bei ya nyama katika kipindi hiki.
Abdalla Omari Bishazo, mwenyekiti wa wachinjaji wa nyama Bukoba Manispaa. Sababu iliyopelekea nyama kupanda, sisi hatutaki kuumiza wateja wetu. Hata kuja kupanda nyama tumechelewa sana, yaani kuja kufika 9,000 tulichelewa, kwa sababu kama Karagwe ambapo sisi Bukoba hapa manispaa hakunaga mfugaji na ng'ombe. Sana sana kama utampata kwa mwezi unaweza kupata mfugaji mmoja anataka kutoa Friesian wake mmoja au wawili, lakini ng'ombe zinachinjwa hapa hazitokagi hapa, zinatoka wilaya ya Misenyi. Ng'ombe nyingi zinatoka wilaya ya Misenyi, ng'ombe nyingi zinatoka wilaya ya Muleba, ng'ombe nyingi zinatoka wilaya ya Karagwe. Kujua tulichelewa. Karagwe wako na zaidi ya mwezi nyuma, nyama wanauza shilingi 9,000. Misenyi hapa Kiaka wana zaidi ya mwezi nyama inanuaga 9,000. Mtukura ambayo iko Misenyi nyama inanuaga 10,000 zaidi ya mwezi nyuma. Na wao walikuwa wakija kupandisha nyama, tulikuwa sisi ndio tulikuwa tunatanguliaga. Lakini sisi kwa kuzingatia wateja wetu tuliendeamo, tukawa tunaumia. Kama changamoto ya kwanza niyo kuambia kwamba wanaopandisha ng'ombe hapa ni wanaopeleka ng'ombe nchi jirani, na bei ya nchi jirani ni kubwa zaidi ya hapa na ni karibu.
Naitwa Bwana Yusi Martin, mchinjaji wa hapa Bukoba mjini manispaa. Sasa swala la kupanda bei ya nyama wakati wa kiangazi ng'ombe wanafanyaje? Wanakosekana, wanapungua kilo, wanakata mtaji, si ndio bwana? Sasa baada ya kukata mtaji, mnakaa hapa, tuna chama cha bodi cha nyama, tuna chama, mwenyekiti anaitwa Abdalla Omari Kabaka, ndo huyo hapa. Kwa hiyo changamoto nyingine sasa hivi tuna watu wa kutoka Kongo, tuna Waganda, watu kutoka Uganda wanakuja hapa kununua mifugo. Bei yao ng'ombe wananunua mpaka milioni 2, milioni 1,800,000, milioni 1,500,000. Kwa hiyo sisi tukienda kununua hiyo mifugo, tukitaka kuchinja tunakatwa.
Kwa mujibu wa mchinjaji katika manispaa ya Bukoba, Bwana Abdulmajid Saidi, amesema kuwa kwa kipindi cha nyuma kabla ya kupanda kwa bei mpya alikuwa akichinja ng'ombe 15 hadi 20 kwa siku, lakini baada ya mabadiliko haya ya bei kwa sasa anachinja ng'ombe 9 hadi 12 kwa siku. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo.